This is special for you.
Mungu, mimi niseme nini? Mimi sijui nilie, sijui nifanye nini, hata sijui niseme nini. Pastor, mimi niletewa pesa dola za kutoka nchi za nje. Na zilikuwa kwa gari ya kijana yangu. Kama mimi nauza mboga, nilitoka hivi vile nilikuwa nauza mboga. Mwishowe Saidi akakuja na huyu mtoto ni marafiki hao watoto. Wakafanya nini? Wakaleta pesa.
Nani?
Mashahidi, rafiki ya huyo kijana yangu.
CID.
Wakaenda kwa banki wakabadilisha pesa, wakabadilisha milioni 10. Kumaliza kubadilisha milioni 10, wakakuja mahali nausia mboga. Wakaniambia, maadhe, si tumekuachia hii milioni 6. Wakaenda na huyu kijana yangu. Sasa nikasema mimi sitaingiza pesa hii kwa nyumba, nilikuwa nauza bama. Mimi nikaanja tu mwendo na hiyo pesa na gunia yenye walinipatia mpaka hapa kwako.
Fanya nini?
Nikaweka pesa kwa gunia mpaka hapa. Nikasema sitatumia kabla sijafika kwa Pastor Ezekiel, sijui ni ya ukweli, sijui ni ya uongo, sijui ni ya wameua mtu, mimi sijui. Huyo mtoto akaniambia ati amepelekwa kwa shahidi huko mlimani.
Nani?
Huyo kijana wangu anaitwa Ronaldo Okelo.
Alipelekwa huko kwa nini?
Sasa hapo ndio sijui.
Pesa ziko wapi?
Pesa ndio hizi. Sasa mimi sijui.
Wapi? Walitoa hii pesa ilikuwa ndani ya Kazi ya Uber.
Anafanya kazi ya Uber. Na ilikuwa ni madola kutoka Amerika. Sasa hawa mashahidi wakakuja kwangu, ni rafiki ya kijana yangu. Wakaenda wakabadilisha pesa. Wakaniletea pesa. Mimi nimekaa hivi kwa soko. Sina chochote yenye nilikuwa nauza, nilikuwa nimekaa hivi. Nikasema mimi sitaingia na hii pesa kwangu. Mimi wacha tu mwisho ni kwangu kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Mombasa ndio mwisho. Na ndio hizi. Kwa sababu sijui kama wamenipatia ndio ikuwe mchango ya mtoto wangu, vile wameenda na yeye mimi sijui.
Kwa hivyo wamekupa hii ni moja. Nyingine iko wapi? CID wameenda na mtoto na wameacha pesa.
Mtoto wangu hajapatikana, walienda na yeye.
Walienda na yeye lini? Walienda na yeye siku.
Mwisho ni hapa.
Walienda na yeye siku gani?
Jana usiku, na mimi nikapanda tu gari usiku hiyo saa 1.
Na ni kweli wamekuachia pesa. Wengine macho yao yameanza kubadilika. Ni milioni 6 hiyo.
Mungu, mimi niseme nini? Mimi sijui nilie, sijui nifanye nini, hata sijui niseme nini. Pastor, mimi niletewa pesa dola za kutoka nchi za nje. Na zilikuwa kwa gari ya kijana yangu. Kama mimi nauza mboga, nilitoka hivi vile nilikuwa nauza mboga. Mwishowe Saidi akakuja na huyu mtoto ni marafiki hao watoto. Wakafanya nini? Wakaleta pesa.
Nani?
Mashahidi, rafiki ya huyo kijana yangu.
CID.
Wakaenda kwa banki wakabadilisha pesa, wakabadilisha milioni 10. Kumaliza kubadilisha milioni 10, wakakuja mahali nausia mboga. Wakaniambia, maadhe, si tumekuachia hii milioni 6. Wakaenda na huyu kijana yangu. Sasa nikasema mimi sitaingiza pesa hii kwa nyumba, nilikuwa nauza bama. Mimi nikaanja tu mwendo na hiyo pesa na gunia yenye walinipatia mpaka hapa kwako. Na hao wengine wakaenda na zao, mapolisi wakaenda na zingine.
Wameenda na hizo ine.
Wameenda na hizo ine. Na zingine ziko hapa yenye hazijabaki.
Pamoja na za Tanzania.
Sasa sijui kama waliniachia hii pesa ndio waliniambia mtoto wangu wameua ako pale nipeleke nyumbani, mimi sijui.
Na wakati wanaenda na mtoto wako walikuambia?
Hawakuniambia, walikuwa na yeye kwa gari, hata hiyo gari ya Shahidi ndio ilinibeba.
Ndio ilikubeba?
Ilinibeba ikaniwacha Bama mahali nausia.
Toa wapi hiyo gari ya Shahidi?
Ilinitoa pale Jogoo Road tu hapo.
Ikakuchukua ikakupeleka.
Hao wenyewe ndio waliniita, kuja uchukue hizi pesa. Hao wenyewe ndio wameniita. Na wao wenyewe ndio walinipatia hii pesa. Ikifika saa nikaambia watoto wangu mimi siendi kwa nyumba. Mimi mwisho wangu ni kwa madhabahu ya Pastor Ezekiel.
Ni marafiki za kijana Hao masiaidi.
Kijana yangu.
Wewe unawajua?
Eh.
Unajua pale wanafanya kazi?
Mmoja anafanya Buruburu.
Buruburu.
Eh.
Huwa wanatembeleanga na rafiki.
Wanatembeleana hata ugali napigana kwa nyumba wanakula. Hao sasa ndio walienda kubadilisha hizi pesa na ndio wakanigawa hizi, wakaniwekea kwa hii paper bag.
Hawaja
Wakaniambia madhe utabeba, nikasema mimi nitabeba pesa.
wakakuwekea. Saa hizo kijana wako alikuwa wapi?
Walikuwa na yeye kwa gari, wakagawana pesa yenye walikuwa naye hapo kwa gari. Sasa ikifika saa 1 nikiwa River Road kwa gari ya Mombasa, ndio kijana ananiambia madhe Solo ameni.